Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, unaweza kuoa mwanamke tajiri?
Eh.
Eh.
Je, unaweza kuoa mwanamke tajiri kuliko wewe? Kwa sababu unaona mambo ya hela haya na ndoa.
Mbona umestuka? Eh. Kidogo inagonga gonga inagusa.
Nauliza, je, tunaweza kuoa mwanamke? Je, mwanaume unaweza kuoa mwanamke ambaye ni tajiri kuliko wewe? Mtu ambaye amekuzidi kipato, mtu ambaye ni mama.
Hata kama akiwa mzee.
Ndio tutaeleza hapo. Je, akiwa mzee akiwa tutaziongelea, lakini je, ni afya kwa mwanaume kuoa mwanamke mwenye fedha nyingi kuliko wewe, na kuna madhara yake, inatokea haitokei? Na mimi mitazamo ya Watanzania, kuna wadada hapa watatoa mitazamo yao kuhusu mawazo yao, kuna wanaume nao watasema, tutawasikia. Brother, unaonaje hili swala? Kwanza umeoa? Samahani, nauliza.
Nimeoa na mke mmoja na watoto wanne.
Naam. Fedha, kwa sababu mada yetu tunauliza, je, unaweza kuwa mwanamke tajiri?
Aliangalia nini? Aliangalia nini?
Si ndio hilo swali. Uliangalia na kudhani kwamba huyu ana kipato kidogo kikubwa, ilikuwa ni factor katika maamuzi yako?
Kipato hakikuwa fakta kubwa.
Mm.
Fakta ya kwanza nilimpenda tu kwa muonekano, sijajua hata kama alikuwa na fedha au nini, lakini pia tabia.
Mm.
Sasa tukienda kwenye kipato inategemea. Wewe ukiwa familia maskini sana na wewe maskini sana, alafu ukaenda familia ambayo ni tajiri sana, kama yule unaenda kumwoa ni mkeo kweli, kwamba Mungu alikupangia huyo, haitakuwa na shida.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Lakini kama unakwenda kuwa kwa sababu ya fedha, itakuletea matatizo, kwa sababu maamuzi yako yatakuwa ni magumu.
Mm.
Wakati mwingine utakuwa unapelekeshwa tu mle ndani, kama vile wewe sasa umegeuka kwa house boy.
Mm.
Lakini kimsingi ndoa ni maelewano. Anaweza akawa tajiri mkaelewana, akawa maskini akawa tabu. Kwa hiyo swala la fedha mimi sikulichukulia kama la msingi sana, nilichochukulia kwamba ni mke wangu nampenda, na mpaka sasa tuna miaka 18.
Mm.
Mapenzi sio pesa. Kama mtu pale mmependana, mnaweza mkaishi, lakini hata kama yule mtu angekuwa na mali, kama mapenzi hayapo,
Mm.
hakuna mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ni mapenzi na pesa itabaki kuwa pesa.
Unapozungumzia mapenzi, tofautisha na utajiri. Utajiri ni kitu tofauti na mapenzi kitu tofauti.
Unaweza kumpata mwanamke bila pesa?
Mimi ninavyomtongoza mwanamke, namtongoza yeye kwa kumpenda, sio namtongoza kwa sababu ana hela.
Wako wawili umewapenda wote sawa, mmoja ana fedha, mmoja hana, yupi utamuoa?
Mimi nitakachoangalia ni tabia, sio hela.
Unaweza ukaoa kwa sababu mimi mwenyewe ninao wanawake wawili sasa hivi.
Matajiri hao. Hongera bwana.
Na wote wamenipita, asante sana.
Hongera. Eh?
Eh?
Hongera.
Wote wanapata mshahara, mimi sina kazi.
Unaona?
Unaona?
Yaani mimi kazi zangu ni hizi za kawaida. Kwa hiyo wao wanapata tu nyingi nyingi mishahara nani, lakini wote tukija tunakaa pamoja naye tunafanya mambo yetu vizuri kabisa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba nini, jali tu kwamba mtaelewana vipi, lakini usijali kwamba yeye ana kipato kiasi gani kwamba atakudharau. Subiri mpaka akudharau ndo useme kwamba ehe, eh?
Ushafunga ndoa kaka, usubiri wakati ndo ndoa ndoano,
Yaani subiri mpaka akudharau, lakini usihisi kama atakudharau.
hata kudharau.
Ehe. Sasa ukiwa na mawazo kwamba
Wewe sasa experience yako katika maisha kwamba wake zako wote wawili wamekuzidi kipato, ume experience changamoto zozote?
kwamba pale nilichojifunza ni kwamba kitu kikubwa ni kwamba unautumiaje mdomo, kwa sababu wakati mwingine yani mwanamke ni kama redio. Kwa hiyo una seti tu kwamba mimi nataka nisikilize TBC au Clouds au yani una seti mwenyewe.
Tutake radhi. Tutake radhi bwana. Umesema mwanamke. Sema wake zangu. Sema usiseme mwanamke.
Na wewe umo kakutaja.
Sawa sawa.
Eh, ina maana umenitaja, tutake radhi bwana.
Sawa, sawa.
Haya, tuendelee.
Ila sikuwa na maana kwamba redio kama redio, ila ni kwamba wewe unazungumza nao vipi, yani mnakubaliana nini wote kwa pamoja, basi mnakwenda sawa. Lakini kipato sio tatizo. Tatizo hapa.
Kwa hiyo haijakusumbua chochote, hajakuburuza kwa sababu ana hela.
Mimi hapana, mimi nikienda hapa nachukua 50 hapa 50 na mimi natumia, kama nikikosa basi.
Aya, kaka kafunguka, kaka kafunguka, bado mwingine.
Kaka, kwa experience yako kwa kuangalia, kuna wewe ukioa ukafanikiwa, ukifanya kazi ukafanikiwa, utakubali kuolewa na mwanaume ambaye hana kipato kuliko wewe
Kwa mimi nitakubali, nitaangalia jinsi gani tumependana, hata kama hana kipato, hata kama kwa maisha ya sasa.
kwa maisha sasa?
Haya maisha bwana yako sehemu mbili tofauti, kwa sababu unaweza ukamchukua mwanamke na pesa ndani, wewe mle ndani ukawa huna amani.
Mm. Mm.
Unaona?
Kivipi?
Kwa sababu kila linalofanyika pale, ina maana yeye tu ndo mwenye nguvu, kwa sababu yuko juu, ana pesa zake pale. Kwa hiyo wewe mwanaume kama mwanaume, kwa kweli sauti yako itakuwa iko chini pale.
Mm.
Akija hata mdogo wako nyumbani, akikaa siku ya kwanza utasikia vipi huyu, sababu huna sauti. Utakachofanya utatafuta namna tu hata ule mdogo wako aondoke, kwa sababu yeye ndo mwenye sauti kwa kila kitu.
Unajua hapa nikifukuzwa mimi ndo nitaondoka mwanaume, na mwanaume kuondoka ni vigumu.
Sasa jamani, kwa hiyo unachosema ni kwamba wadada wote, wanawake wote wenye pesa, watu waliozaliwa kwenye familia wasiolewe.
Hata kielimu. Kama angalia ukiwa mtu mmelingana kielimu. Wewe wote mainjinia. Wewe angalia ndani ya nyumba tu. Haitakuwa hamna amani. Yaani inatakiwa lazima mwanaume kidogo Uzidi kidogo tu.
azidi.
Hiyo kidogo ndio mtaendana.
Mimi kuna watu sio lazima niwataje, lakini nawajua wanawake wenye hela. Na wengine nimeona nao nakwambia, yani tunapata shida sana watu wenye pesa, kwamba mtu anakuona yani utaenda kuwa jeuri ndani mwake, lakini kumbe sio. Mimi ninachotaka nipate mume wa kunioa.
Yuko wapi huyo? Yuko wapi?
Wapo
Sasa kwa sababu ndani ya wanaume tumeingiza hilo kama walivyolisema ndugu zangu, basi unakuta tunasinyaa kwa sababu ya kuangalia mali zake.
Tunasinyaa, neno zuri. Wakati wa kuelimika na kucheka na kufurahia kona Bikroboto umefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Kuna jimama linanipenda hilo, eti nilioe.
Nataka likuoe.
Nataka linioe. Anataka mimi yani nimuoe.
Sasa umri kama huo wewe kwenda kukaa na mama kama yule ndugu yangu haifai.
Bwege wewe. Yaani niache hela afu nini?
Wewe umepoteza mwelekeo.
Ndugu zangu. Unajua unamshawishi mwenzako vibaya. Sio kama unamshawishi mwenzako vibaya.
Wewe mtu akikuuliza wewe kama vipi, unamwambia tu mimi huyu ni mama yangu au shangazi.
Kwanza pesa unajenga heshima. Ukiona kitu
hivi unaweza kukaa kuongozana naye hata kama mnaenda pale Mlimani City pale mnakaa mnaongozana naye mama kama yule.
Mimi nataka si hela bwana.
Wewe tafuna hela.
Ndio wimbo wa taifa sasa hivi kila siku wewe njoo. Njoo nyumbani, njoo nyumbani.
Kuhamia kwake na mimi sikushauri. Siku mmekorofishana kidogo, mfuko wa lambo uko wapi? Anakurundikia nguo kwenye lambo, huyo unaondoka na kwenye lambo na nguo, aibu.
Ndio mwenyewe ndio huyo hapa anakuja hapa, umeona? Unaona kisu alichokuja nacho?
Naona mwanangu, lakini angalia usije kaibiwa.
Nani aibiwa wewe?
Utaaibika.
Mimi nafuata hela tu hapa.
Anakufukuza umebeba nguo kwenye lambo.
Habari zenu?
Salama. Habari za leo?
Asante za saizi.
Salama.
Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Washikaji.
Karibu.
Bwana, na mgeni wangu kidogo hapa, ngoja niwaache kidogo baadaye basi.
Haya.
Asi, poa. Baadaye.
Lakini usahau hivyo basi.
Haya, asante.
Tumewaelewa washikaji.
Asanteni.
Haya, asante. Buda, bonge la bibi.
Yule mshikaji pale anapiga hela tu, sio mapenzi wala nini.
Wamama kama wale inabidi yani wewe umpole kwa sababu umeolewa mwanangu.
Mambo Vikiroboto mmeyaona, mfurahia. Sasa mada inaendelea.
Mwanamke yeyote akishakuwa na hela nyingi kuliko wewe, hata ndani pale unakuwa mtumwa mwanaume. Na katika mfumo wa Kitanzania, tuzungumzie sisi wa Tanzania, Mwanaume unatakiwa uwe juu.
Yeah.
Hilo sio yani kwamba kasema kwa Watanzania.
Na wewe ni Mtanzania?
Na mimi
Na mimi ni Mtanzania vile vile, sio?
Ila mimi sikubaliani na hoja yake kwamba eti kila mwanamke ambaye ana pesa lazima atamnyanyasa mume wake.
Kwani hakuna wanaume wenye pesa wanaonyanyasa wake zao?
Lipo hilo swala.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni nature.
Kama mnapendana hamwezi mkanyanyasana pale.
Brother, unasemaje kuhusu?
Bado sijakubaliana.
Hujapata mwenye hela wewe.
Hapana, kwa sababu ninajua, nimeshaona watu wengi wenye hela.
Wanawake wenye hela.
Wanawake wenye hela na wanaume wenye hela wanaposumbuana. Wewe unatoka na Prado hii na yeye anatoka na Prado. Si yeye amekuzidi kipato.
Sasa unataka wote mtoke na Prado?
Kama mnakubaliana.
Wewe unataka asiwe na Prado
yeye tunatoka na mimi kama mume wake. Lakini anakwambia wewe nenda na mimi naondoka na gari yangu. Kwa sababu ana kipato kipo juu, huwezi kumsumbua.
Yule mwenye pesa mpaka wewe anakubali wewe umuoe, manake ameshakupenda jinsi ulivyo. Kwa hiyo na kama
bila fedha zako.
Na kama ana akili kweli iliyotulia na akili ya kiuzima, manake nini? Hataweza kukunyanyasa kwa sababu wewe ni mumewe, na anapokunyanyasa wewe manake amenyanyasa yeye mwenyewe pia.
Suluhisho kwangu mimi kwamba yani mkipendana na hiyo mali haijalishi. Mimi naweza nikabaki na mali zangu kwamba mimi nina mali lakini nimekubali wewe unioe, basi nitakuheshimu wewe kama mume wangu.
Yaani mtu hajaoa asikubali kuoa mtu aliyomzidi kipato.
Ajitahidi amzidi. Na anaishi nao lakini.
Na hata ofisini kwetu kuna wanao hivyo hivyo unavyosema wenye hela zao Mbezi tuliotoka na wajua.
Wameoa. Na madhara.
Yaani wao wameolewa na madhara yao nayapata.
Kama mapenzi yapo na nyinyi wenyewe mmeridhiana, mnaweza mkaishi. Kwa hiyo pesa sio tatizo.